Vipi na wanaonelea vipi ili jambo la maandamano? Jambo mama.
Sijambo.
Kwa majina?
Rosemary Adongo.
Yes. Hii shughuli ya maandamano unaionelea vipi?
Naiona maandamano iendelee kwa sababu tunaumia sisi wa Kenya, kwa sababu ile wakati tukipiga kura, tulipiga kura tukitarajia haki itatendeka. Lakini je, ikiwa haki haitendeki, sisi wamama ndio tunaumia. Tuna watoto, baba akitoka huko pengine ana pesa zake anaenda hotelini, mtoto bado anakulilia anataka chakula. Ukiwa na 500, jamani, hiyo 500 haitoshi, eh? Utakula, yani wewe mwanadamu umepiga kura ukitarajia mwenye uko naye ndio babako, atakuangalia, atakulisha, atakunywesha, utavaa, utalala maisha mazuri, lakini maisha inaendelea kusambaratika. Ni kitu gani utafurahia kwa babako? Hakuna. Kwa sababu president ndio kama baba yetu wa Kenya. Sasa tuende wapi sisi? Si afadhali mwananchi wa chini aandamane ndio aone aibu, ikiwa kumuondoa, ikiwa ameshindwa na maisha, aende kwingine awachie mwenye anaweza kutuongoza sisi watu wa chini, kwa sababu nyasi zinaumia. Tunaumia tu tena sana, tena sana, chenye hata hatuwezi kusema, kwa sababu mtu akiwa anashika Biblia, ukishika Biblia inakupa roho ya hutu ya kuangalia kweli huyu amelala njaa, huyu ana karo ya kulipia mtoto wake shuleni, huyu ana maji ya kukunywa, wacha nimpatie, nimfanyie nini. Lakini wewe mwenye Biblia, ikiwa wewe ndio unazidi kuweka watu kwa shimo, ni kitu gani watafurahia? Hakuna. Tumefika mwisho. Afadhali maandamano iendelee, tuandamane Kenya wote, ili Ruto aone cha kutufanyia, ikiwa atoke atoke, yeah? Kwa sababu ameshindwa, eh? Hatukumpigia ili aangalie matajiri, tulimpigia kama mimi mama niko hivi na leso yangu, nilimpigia ili anishukishe maisha nizidi kuvaa zaidi vile nilivyo. Angalia vile kichwa kimekaa, sina hata kunipeleka saluni. Nifanye nini babangu? Tumechoka.
Na kuna hii swala la signatures zile saini kiongozi wa Azimio ameweza kuzindua hapo majuzi ya kutafuta signatures milioni 15 hivi. Je, uko na imani inaweza saidia kumng'oa rais mamlakani?
Inaweza saidia, inaweza saidia babangu, kwa sababu wenye kupiga kura ni sisi wananchi wa chini. Lakini je, akikataa kutuangalia zaidi hapa ataangalia wakina nani? Na sisi ndio tulimpa kura, eh? Sisi ndio tulimpa hiyo mamilioni, atafanya nini? Na si ati tukienda maandamano watu uwe, hapana. Wawache tu haki itendeke kwa roho ya utaratibu ya upole, wasitumie nguvu kutuua ama kuua watoto wetu, hapana. Kwa sababu pia sisi wamama tunalia, si wanaume peke yake, tunalia. Kama mimi kazi yangu ni kuuza sukuma, eh? Sina kazi nyingine. Nitatoa wapi pesa ya kulipia mtoto karo na nini imeenda juu? Nitatoa wapi pesa hiyo? Sukuma iwezi nilipia babangu. Afadhali maandamano ikiendelea Kenya nzima, ataona aibu, ama mataifa za nje watatusaidia. Tunaweza mtoa kwa kiti kwa roho safi, kwa sababu Mungu naye ndio mtetezi wa maisha yetu. Vita si vyetu, vita tunaachia Mungu, lakini tufanye.
Na unaweza mwelezea nini tuseme rais kwa uongozi wake tuseme?
Kumwambia
Chenye unaweza mwelezea maoni yako.
maoni yangu, huwa ninasema tu angetusikiza sisi ingekuwa jambo bora, kwa sababu kwa mfano unaweza zaa watoto na uzae watoto watano, mtoto mwingine awe mnyenyekevu kwa baba na mama, mtoto mwingine awe mjeuri, mwingine awe vipi. Mtoto mjeuri hakuna chenye atasaidia boma lao. Sisi tunaongea, tunamulilia shida zetu, na anasema mkienda maandamano mkirudi mtapata unga, mkienda maandamano mkirudi mtapata chakula ya kukula, hamtapata. Endeleeni na tutakutana na nyinyi. Hiyo si ni ujeuri tayari? Si ameshindwa hapo, eh? Maongezi yake ndio inaonyesha ameshindwa, eh? Lakini angekuwa mtu mzuri wa kubadilisha maisha, sisi hatuna shida na yeye, kwa sababu mara nyingi sisi wamama ndio tunateseka, si wababa. Hata wababa wakiteseka hawateseki kama sisi wamama. Sisi wamama ndio tunapata shida kwa nyumba tena sana na watoto. Mtoto hajui hakuna ama kiko. Nina watoto watano mimi. Hiyo unga kilo moja ukiweka leo kwa maji, kesho imeisha na haitoshi, na mtoto baada anakuja anataka chakula, na pengine nimeuza sukuma sijapata. Mimi nitakula nini?
Ama nitafanyaje? Ukienda kwa wanaume wa wenyewe ni vita. Hauna bwana, utafanyaje? Utaleaje hao watoto? Na tunastahili tuwalee. Tutafanyaje?